Rara imeweka rekodi mpya kwenye maisha yako ya muziki. Inatafsiri nini kwa Ibraah, msanii ambaye hana muda mrefu kwenye game, ndani ya muda mchache views kibao?
Nadhani ni mashabiki zangu walimisi mziki wangu na niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio kwa ujanja wangu. Unajua mimi ninapofanya nafanya mimi tu nimejifungia studio, sifanyi kwamba watu wako wanajaji bwana hapo hapo fanya hivi, lakini inakuja mtaani na kuwa big zaidi, so ni kitu kikubwa. Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwomba Mwenyezi Mungu anipe mawazo makubwa zaidi ya kuwafanya watu watabasamu kila siku. Yeah.
We binafsi ulitegemea lile lililotokea ndani ya lisali moja?
Of course mi nilitegemea zaidi ya pale labda. Yeah, kwa sababu nimekaa muda mrefu sasa hivi takriban kama miezi 6 sijaachia kazi. Of course mashabiki zangu wamenimisi, watu wanaulizia kila siku ngoma mpya. Yeah.
Wewe ulitegemea ndani ya lisali moja labda target yako ilikuwa kama views wangapi hivi?
Nadhani kwa lisali moja nataka nipige kama M na something hivi yani.
Chinga eh.
Yeah.
Yaani unataka ndani ya lisali moja uvunje rekodi ambazo wasanii wengine wanakuwa ndani hata miaka 3 mwaka mmoja anapata views milioni 1 na kitu, ila wewe unataka ndani ya lisali moja.
Yeah, of course kwa sababu kitu ninachofanya ni kizuri na ni kikubwa pia. Yeah, na ni msanii ambaye anabadilika kila siku, vitu ninavyoleta ni tofauti. Ukisikiza hata nyimbo zangu na mpangilio wa nyimbo zangu zinavyotoka unaona kabisa yes, kijana kweli ana safari. Sio mtu ambaye anaenda afu anarudi. Yes.
Sawa, lakini kuna baadhi ya comment ya hope unaziona kwenye mitandao ya kijamii wanasema Ibraah ananunua labda views au anatumia roboti ili kupush ile kazi yake iende. Sijui watu kama hao ungewajibu vipi, ambao wewe target yako unadhani ilipaswa na milioni 1 na lisali moja?
Wewe kuna sehemu shai kusikia kuna duka la viewers, nenda kanunue na wewe. Nadhani ni upeo tu wa watu, lakini ni watu wachache ambao wanaamua unajua siku zote wanasemaga mtu yenye matunda ndio upigwa mawe, unaelewa? So ni watu wachache ambao hawapendi labda kumuona Ibraah, na kwenye mafanikio siku zote lazima kuwe na maneno maneno. So mwache mtu afikirie anavyofikiria, mwache mtu awaze anavyowaza, siwezi kumcommand mtu. So ishi unavyoishi, niishi ninavyoishi. Yes, yeah.
Hazikutoi labda nje ya game kidogo au hazikupi stress? Unafanya kazi kwa bidii, production inaandaliwa, watu wanakuja wanatoa comment kama hizo?
Haijawahi kunipa stress of course, kwa sababu watu wanaojua mziki wananiambia kabisa, mdogo wangu umefanya video kali, nyimbo ni kali. So haiwezi kunipa stress. Maybe kwa watu ambao wanajua mziki angeniambia bwana, hapo nyimbo yako da, hiyo nyimbo yako umezingua sana, nitajua kweli nimezingua. Lakini nahakikisha mwenyewe ndani, na kabla nyimbo yangu sijatoa, kuna watu ambao wanajua mziki wanasikiliza mziki wangu. So kama najiamulia tu leo natoa kazi, no. Yeah, Konde Music has kama Konde Music ni label kubwa, haiwezi kutoa mziki mbaya, yani haiwezi kuruhusu tu ngoma itoke. Yes.